Bwana, kutoka Temeke Studio ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia Ahmed Ally wameanza hamasa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi, mchezo ambao unafanyika Benjamin Mkapa dhidi ya Petro de Atletico ya Luanda kutoka Angola kule. Bwana Benjamin Mkapa, Dr. Mo, mmebaki wenyewe kwanza.
Benjamin William Mkapa is not for everybody. Ni kwa wakubwa tu, watoto wadogo wote hawastahili kucheza Benjamin Mkapa, na ndio maana wametukimbia, wamekwenda kujificha visiwani, wametuachia wanaume tunatamba wenyewe Benjamin William Mkapa, kwa sababu hata historia ya kujenga kwa Mkapa ni kwa sababu tu ya protocol za kinchi. Ule uwanja utakiwa uitwe Benjamin, uitwe Simba Sports Club Main Stadium, lakini mwaka 2002, mwaka 2001 Rais hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anatokea ugaibuni na wasaidizi wake. Kafika uwanja wa airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akakuta mamilioni ya mashabiki wako pale wanaisubiri timu yao. Akamuuliza wasaidizi wake, hawa Watanzania wote wamekuja kunipokea mimi? Wala wakamwambia hapana mheshimiwa, hawa wamekuja kuipokea timu yao Simba imetoka kumtoa Mwarabu kwenye mashindano ya Kafu. Wakati huo mwaka 2003 Simba imemtoa nani? Zamalek ya Misri. Akasema ha, ina maana taifa inapenda michezo kiasi hiki, nilikuwa sijui. Huyu ni mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Akasema ni kweli mheshimiwa, basi kwa mapenzi haya nitawajengea kiwanja cha mpira, kitovu cha michezo kitakachokuwa kitovu kikubwa cha michezo Afrika Mashariki na Kati, ili wananchi wangu wa Tanzania haya mahaba kwenye msoka wayageuze kuwa biashara. Ikajengwa Benjamin William Mkapa na za Cuba likapejezewa. Inasemekana mheshimiwa alisema ule uwanja uandikwe Simba Sports Club Main Stadium, lakini kwa sababu ya protocol za kinchi na yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakamwambia hapana, ukijenga hivyo kuna hawa wengine ngogo wa kijani nyuma mwiko wapo, ndio ukaitwa National Stadium. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo Lupaso ilijengwa kwa ajili ya Simba. Ndio maana tunapozungumzia kwa Mkapa hapatoki mtu, tunamaanisha kweli, kwa sababu it's our stadium, ni uwanja wetu.
Na mara nyingi mnaitendea haki kwa maana kujaza full house. Nimeona mmemkemea vikali hapa Ahmed Ally, mmemwambia hamtaki mambo ya bure.
Sisi tumemwambia Ahmed Ally hatutaki bure, na kama angesema ule hapa, sisi wote tusingekuja uwanjani. Hatutaki bure kabisa. Tumemwambia semaji wetu, hii sio timu ya bure. Wapenda vya bure wanajulikana, unaelewa? Wapenda vya bure wanafanyaje? Wanajulikana. Hii ni timu ya kugharamia. Kazi ya mshabiki ni kuichangia timu yako mapato. Unaichangiaje timu yako mapato? Ni kununua tiketi ya 5,000, kununua tiketi ya 20,000 VIP B, kununua tiketi ya 30,000 VIP A. Tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kazi ya mshabiki ndio hiyo, sio kupewa pewa vya bure bure kama kina Godi Yanga hawa, kazi yao kupewa pewa vya bure, sio sisi. Ndio wale leo semaji la CAF tunawaambia kama ni bure sisi hatuji. Weka viingilio wana Simba tukachangie mapato timu yetu, ili wakina Jonathan Sowah alipo mshahara, kila sema ni mwalimu alipo posho, tukamnyoshe Petro Atletico de Luanda ya kutoka nchini Angola Jumapili tarehe 23 pale Benjamin Mkapa. Hamasa zimefunguliwa, unaona wana Simba wote tumehamasika, watu kibao wamejaa hapa. Temeke Studio ni moja ya masoko makubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Message imekwenda sasa, ni rai yangu wana Simba wote nchi nzima, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, kuanzia kwenye matawi, kila mwana Simba mmoja wetu, kila mtu afanye analoliweza kulifanya. Ukiweza kulala chali lala, ukiweza kuchumaa chumaa, ukiweza kuswali swali, ukiweza kufunga funga, ili Simba ifuzu kwenda hatua ya group stage, kwa sababu Isaa Dede zimeingia timu nne kwenye CAF Champions League, kwenye CAF Competition Cup. CAF Champions League zimeingia timu mbili, Simba na Yanga. Shirikisho zimeingia timu mbili, Azam na Singida Black Stars.
Na hapo hapo leo mmeanza hamasa nyinyi. Kwanza tunaanza kukubaliana kabla mechi hazijaanza kuchezeka.
Ndio. Ndio.
Nani ana kundi jepesi? Mapema kabisa.
Katika timu nne ambazo zimeingia kwenye hatua hii ya group stage, Yanga pekee ndio mwenye kundi jepesi kuliko timu yoyote Tanzania. Klabu ya Yanga ndio imepangiwa kundi jepesi kuliko timu yoyote, na wakishindwa kufuzu Yanga wanatakiwa wachapwe viboko kwa kushindwa kufuzu, kwa kuaibisha taifa.
Viboko
Ndio kundi jepesi hili. Kundi tungepangwa Simba asubuhi tu tungefuzu. Ni kundi jepesi kuliko makundi mengine yote. Unaelewa vizuri? Na katika timu na National Ahli ni mchekea siku hizi, ni timu ambayo haina makali yoyote.
wepesi wake unakujaje?
Unaelewa vizuri? Msimu uliopita hajawa bingwa wa CAF Champions League. Sisi tumeongoza grupu, yupo National Ahli ni bingwa wa CAF Champions League. Ametoka kucheza Super Cup ya Afrika, uongo? Tukaongoza kwa alama 13. Yupo nyuma yetu. Tumefunga kwa Mkapa, uongo? Kwa National Ahli saizi hana nguvu ile kama aliyokuwa nayo. Lakini FAR Rabat ni wa kawaida kabisa. Mimi ningepanga naye pale asubuhi tu kwa Mkapa bao 5. Lakini unazungumzia JS Kabylie, mama yangu ni Waarabu koko wa Singida. Unaona vizuri? Kwa Yanga akishindwa kufanikiwa kufuzu kwa safari hii kama msimu uliopita, tunaomba waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo atoe adhabu ya viboko kwa wachezaji wote wa Yanga kwa kuaibisha taifa.
Viboko.
Unaelewa vizuri? Na timu pekee ambayo imepangwa kundi gumu kuliko timu yoyote sasa hivi ni Simba Sports Club.
Kwa nini?
Simba ndio imepangwa kundi gumu kuliko timu yoyote. Unazungumzia Petro Atletico, waangalie wanavyocheza. Kwa misimu mitatu wame maintain status yao ya CAF Champions League. Unaelewa vizuri? Ni mabingwa wa kwao hawa. Mchezaji mkubwa wa Petro Atletico na miaka 26. Huyo ndio mkubwa. Maana yake wana mpira wa speed, direct football. Ni timu ambayo inashambulia sana lango lako. Dakika 90 wao ni mtu wa kuzuia tu. Watizame kuna michezo miwili ya hatua ya awali.
Mtapishana manake na nyinyi mna watu.
Yes, na ndio kwamba sisi ndio timu ngumu tumepangiwa. Petro wako bora, lakini Stade Malien ndio timu bora pale nchini Mali, timu ambayo imetoka Didier Diarra. Unaelewa vizuri? Ndio timu kubwa la mabingwa nchini Mali. Ni timu ambayo ina vijana wengi na falsafa yao ni kuuza wachezaji Ulaya. Wanauza Paris, France, Spain, Uingereza. Ni timu ambayo malengo yake makubwa ni kudevelop soka lao kwenda Ulaya, sio Afrika. Maana yake unapoteza timu kama hiyo, ni timu ngumu kweli kweli. Ni timu ambayo wachezaji wako wamepitia misingi sahihi ya soka. Pasi inakamatwa, receiving ball, inapigwa pasi kwenye zone space. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa tuwe nao makini.
Umezungumzia ubora wa wapinzani wako, ubora wako sasa wewe Simba, tunaona Bajaber amerudi, ubora wa timu yako.
Niko vizuri. Sisi kwa sasa hivi tuna timu bora sana, Simba Sports Club. Kwa Tanzania tuseme ndio timu pekee ambayo inaweza ikawa na mechi Zanzibar, ikawa na mechi Mwanza wakati huo huo, na mechi Benjamin Mkapa wakati huo huo kwa wakati mmoja, na zote tukashinda.
Yaani una mechi Kirumba, una mechi New Amani, una mechi Benjamin Mkapa.
Ndio, na zote tukashinda kwa sababu pale Kirumba namba 9 anamweka Jonathan Sowah, Benjamin Mkapa namba 9 anamweka Selemani Mwalimu, pale New Amani namba 9 anamweka Steven Desse Mukwala.
New Amani.
Sio vizuri? Namba 10 Benjamin Mkapa namuweka Abraham Morris. Namba 10 kule Kirumba namuweka Jean Charles Ahoua. New Amaan Complex namba 10 namuweka Joshua Mutale Budo. Hiyo ndio maana kikosi kipana. Unaona vizuri? Benjamin Mkapa namba 1 golini namweka Yakubu Sulemani. Kule Amaan Complex namweka Hussein Aberi. Ndugu yangu asijekuwa anafanyia operation kesho, ningemweka kule CCM Kirumba Musa Pimpin Kamara. Hapo ni golikipa. Maana zamani Simba alikuwa akitoka Chama unashika kichwa. Jamani, leo itakuwaje? Leo hii no Jonathan Sowah, no Selemani Mwalimu, no Abraham Morris, no problem, tunashinda mchezo. Ndio Simba tulikuwa tunataka sisi. Simba ambayo ina kikosi kipana. Nje kuna watu, ndani kuna watu. Juzi tulikuwa na wewe pale uwanja Meja Jenerali Isamuhyo. Ukaniambia Dr. Mo leo hamtoki, unakumbuka? Nikamwambia tunatoka tunashinda. Kaambia angalia mpaka dakika hii hamna kitu. Nikamwambia subiri mwalimu Master Dimitri Pantev afanye ile master tactical substitution, utaona. Alifanya sabu zake nne tu. Sabu zake nne tu. Wajeda wakaachia lango. Unaelewa? Hiyo ndio Simba bora ambayo sisi tunazungumzia. Tunaelekea CAF Champions League.